Ni rohoni. How tunaweza tukakutana na huyo Mungu? Ni lazima tuingie kwenye ulimwengu wa roho kwa kuabudu, kuomba, kusoma neno. Tunaweza tukawasiliana na huyu Mungu ambaye ni roho. Nataka nikuoneshe kwamba Mungu ni zaidi ya nafsi tatu. Mbinguni ukienda leo, kuna viumbe wanaitwa malaika watakatifu. Ni sehemu ya roho za Mungu. Huwezi kuziona kwa macho kwa sababu ni roho. Ziko na Mungu. So zile zote zinaendelea kumfanya Mungu aendelee kuitwa Mungu. Wako malaika wangapi? Maelfu ya malaika wapo pamoja na yeye. Sometimes wanaweza kaja hapa malaika wakatembea, ukadhani ni malaika, lakini Mungu yuko ndani ya malaika. Si kama unanielewa? Akawa ndani ya malaika. Ndio maana kuna wakati malaika alimtokea nabii akamwambia, nimekuamuru ufanye 1 2 3, alafu nabii akatii na akaporomoka kifudifudi akasujudu. Malaika yoyote huwa hakubali kuabudiwa kwa sababu wale ni watumishi. Lakini kwa nini malaika alikubali kuabudiwa? Maana ndani ya malaika ilikuwa nafsi ya Mungu. So Mungu alivaa umalaika akamtokea mtumishi wa Mungu. Kuna malaika ambao wanaendelea kumfanya Mungu awe Mungu. Wako wangapi? Wako maelfu, ni roho nyingi. Alafu kuna level nyingine ya malaika wanaitwa makerubi. Makerubi na wao wanaendelea kumfanya Mungu aendelee kuitwa Mungu. Ni roho za Mungu zile. Alafu unavuka hiyo level, kuna roho zinaitwa maserafi. Maserafi ni roho ambazo zinaendelea kumfanya Mungu aendelee kuitwa Mungu. Kuna vuka level hiyo, kuna level inaitwa wazee 24. Ni kama baraza la ushauri. Unaposema huyu ni makamu wa rais, unaposema huyu ni washauri wa rais, wazee 24. Kila unapomwona Mungu amekaa na cabinet mbinguni, wazee 24 ndio wako pale, wana discuss dunia imekaaje. Akitumwa serafi mmoja duniani ni kama Mungu mwenyewe ameshuka duniani. Am I speaking to somebody? Ndio maana hata ukiomba vipi, Mungu kutuma kerubi ni kazi. Kwa sababu kerubi, serafi na wazee 24 ni level za juu, ni kama vile sijajua kwenye jeshi unahitaji, I don't know. Wale ambao huwezi kuwaona, okay, yule ambaye anasimama nyuma ya rais. I know sometimes rais anaweza kumteua hata wa kawaida tu, lakini the moment ameshakuwa nyuma ya rais, kuanzia hapo sio wa kawaida tena. Huwezi kukutana naye Kariakoo au Buguruni hivi hivi, hauwezi. Ndivyo alivyo wazee 24, makerubi na maserafi. Wale ni level za juu. Level za juu. Akituma mmoja hapa, akitua tu kwenye anga pa dunia nzima, lazima kuna vidimbwi vitatokea. Huyo ni kerubi. Achana na Mungu. Akituma mmoja tu. Mmoja tu. Imagine Gerson Msigwa akiongea kitu, kila mtu anasikiliza, serikali imesema. Akituma kerubi mmoja, serikali ya mbinguni inataka nini wakati huo? Lazima dunia isikilize. Kuna wakati Mungu anaweza kaleta pigo duniani, sio Mungu ameshuka. Anashusha malaika tu. Kuna malaika wa destruction anaitwa malaika Mikaeli. Ni malaika ambaye akitumwa hakunaga amani. Yaani ukiona yule ametumwa hakuna amani. Hakuna amani. Akiamua kuvuruga, yani akija muda wote ukimwangalia ni moto, panga, silaha, yani hivyo. Hanaga tabasamu. Lakini ukimwona ametuma malaika Gabriel, ni malaika wa peace, good news, habari njema. Wewe ambaye umepoteza matumaini, wewe ambaye umeomba miaka mingi, wewe ambaye unahisi kama upo gizani hakuna msaada anayekusaidia, Mungu anakutumia Gabriel. Namba moja, ukimwona Gabriel unakuwa umetiwa moyo, unatiwa moyo. Kitendo cha kukutokea tu anakutia moyo, anakufariji katika yale mapito. Lakini akitokea Mikael, Mikael akitokea hana haja ya kuuliza shangazi yako anakaa wapi, ni nani, ana miaka mingapi. Yeye ni kufyeka tu. Hanaga maelezo, hataki kujua mtu. Hataki kujua mtu. Yeye ni kufyeka tu. Ni malaika wa uharibifu. Akiamua kuharibu anateketeza katika maelekezo ya Mungu. Mungu akiamua kuua kizazi, akimtuma malaika Mikael, anaweza hata akapumua tu pumzi yake ikawa ni sumu, ikakausha viumbe. Si kama naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Naongea na watu. Nataka nikuoneshe kwamba Mungu ana zaidi ya roho moja. Kitabu cha Ufunuo, kimbia hapo haraka. Kitabu cha Ufunuo sura ya 4. Kitabu cha Ufunuo sura ya 4. Kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5. Oh Jesus. Oh Jesus. Kitabu cha Ufunuo sura ya 4 na mstari wa 5. Are you there? Tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 5. Natamani kama wote tungekuwa tumefika. Tumefika? Tusome 1 2 3, twende.
Anasema na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme, 4, 5, si ndio? Yes. Anasema na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Mungu ana roho ngapi? Mmeshaacha tatu, mmeenda kwenye saba sasa. Kasema saba. Okay, zile tatu ambazo tumezihesabu nafsi tatu za nani? Aya, okay. Aya, plus Mungu ana roho ngapi? You know, makanisani tumefundishwa Mungu ana roho tatu. Mungu ana nafsi Baba, nafsi Mwana, nafsi Roho. Hapa anasema hizo roho saba za nani? Ndio maana nilikwambia Mungu kuwa na nafsi tatu haitoshi kwa Mungu. Tena hizi roho saba za Mungu hizi tunazozisoma hapa, kuna zaidi ya hizi. Anasema na hizo roho saba za Mungu, roho saba. Mungu ana roho saba. Roho ya kwanza, roho ya pili, roho ya tatu, roho ya nne, roho ya tano, roho ya sita, roho ya saba ndio anaitwa Mungu. Nyinyi mmezoea, mmefundishwa toka ukiwa mdogo, mwenye roho saba ni paka. Na mnaamini paka ni mgumu kufa kwa sababu ana roho ngapi? Ulishawahi kumjaribu kumuua Mungu? Eh? Kwa sababu mlipiga paka akufa mkasema na roho ngapi? Vipi kuhusu Mungu? Ulishawahi kumpiga ukajaribu ukasema huyu ana roho ngapi? Ana roho saba. Ana nafsi tatu za kiungu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alafu ana roho saba. Roho saba. Kwa pamoja anaitwa Mungu. Ufunuo 3:1. Kimbia hapo. Ufunuo 3:1. Na kuonesha leo nataka nikutoe kwenye mentality kwamba Mungu ana nafsi tatu. Hata mnaombaga tu hamjui mnaomba nini. Ufunuo 3:1. Are you there? 1 2 3. Twende. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Wangapi wamekufa hapa lakini wanajiona wako hai? Financially kufa, kiafya kufa, kiroho. Ndio usingizi tuliokuwa tunakemea hapa. Anasema hivi, wana jina la kuwa hai lakini wamefanyaje? Yaani you think you are, yaani kuna mtu anajiona mimi mzima, kumbe utakuwa unaona tumeshamaliza, yaani mzizi wa uhai tumeshakata. Wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Ndio usingizi wa kiroho. Maana unatembea kama uko macho lakini umefanyaje? Umelala. Umelala. Lakini tukikuangalia hivi, macho makubwa unaangalia mbele. Kumbe umefanyaje? Umelala. Wana jina la kuwa hai lakini wamefanyaje? Wamekufa. Hujai kuona mtu anakuja kwako anasema ni azime 1000 lakini wewe hata 100 huna. Yaani kumbe umekufa kama yeye lakini unavyoonekana kama uko hai. Hujai kuona? Watu wanakuamini kwamba uko hai, ila kumbe na wewe ni. Alafu tukaamua tutengeneze sentensi nzuri naipenda, inasema hivi, unaomba pumzi kwa maiti. Yaani kwamba yeye kama alivyokufa yeye na wewe umefanyaje? Ni vile vile tu mfu. Unaomba pumzi kwa maiti. Haya, angalia hapa. Listen to me very carefully. Hapa anasema roho saba za nani? Zimetajwa ni roho za aina gani? Hazijatajwa, si ndio? Tumeambiwa tu roho saba za Mungu. Sasa kuna vitu huwa mnaviomba hamjui kama ni roho. Wangapi wanataka kibali? Nyosha mkono juu. Thank you. Wangapi wanataka nguvu? Nyosha mkono juu. Wangapi wanataka maarifa? Nyosha mkono juu. Wangapi wanataka ufahamu? Ufahamu. Yaani usiwe mjinga mjinga. Thank you. Asante. Wewe unaomba kibali? Wewe unaomba maarifa? Unafahamu hicho kibali ni roho ya Mungu? Wewe unachokijua ni kibali. Ukiuliza nini maana ya kibali unasemaje?
Kukubalika, mahali pa kubalika. Nini maana ya kibali? Kuonekana ni mahali ambapo nilikuwa siwezi kuonekana, ndio kibali, si ndio? Do you know kibali ni sehemu ya roho ya Mungu kama hizo roho saba? Yaani in short, ukitaka ukubalike, omba Mungu roho yake ikuingie, unakubalika. Huwezi ukasema nataka nikubalike na wakati wewe na Mungu hampo pamoja. Wakati kibali ni roho ya Mungu. You want to be accepted, lazima uwe accepted kwa Mungu, akupe roho yake. Biblia inasema Nuhu akasema, ikiwa nimepata kibali machoni pako, nimepata kibali, yani spirit yako ikiwa imeniingia ili niweze kuongea na wewe, basi nita 1 2 3 kibali machoni pako. Kibali ni spirit of God. Ndio maana ukiwa vizuri kwenye maombi na neno, una pray, unanena kwa lugha sana. I want to tell you, huna haja ya kuomba kibali kwa sababu automatically unacho. Ni roho ya Mungu iko ndani yako. Lakini maombi yako dhaifu, kusoma neno kwako dhaifu, kutokuwa karibu na Mungu na kutamani kuwa karibu naye kunasababisha kibali mbele za watu kinaondoka. Angalia Yesu anasemaje? Kisha Yesu akakuwa katika kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Maana roho ya Mungu ilikuwa juu yake toka akiwa bado mdogo. Kibali. Twende Isaya 11 nikuoneshe kitu hapo. Isaya 11. Leo sijajua kama nakufundisha vitu vigumu ama unanielewa. Nataka nilazimishe ufahamu wako uelewe ninachokiongea. Isaya sura ya 11. Wale ambao wote mnaomba kibali, mnaomba sijui baraka, nataka leo uone kwamba hiyo unaombaga ni kitu gani. Isaya sura ya 11 mstari kuanzia wa kwanza mpaka mstari wa pili. Isaya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Nataka wote tufungue Biblia tusome Isaya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili. Are you there? Tumefika? Nataka kanisa lote tusome kwa pamoja ili nikufundishe kitu hapa. Sijajua kama kuna mtu amefika. Kama umefika sema amina. Tusome 1 2 3 kwa sauti. Ehe. Ehe. Rudia tena hapo. Tena kwa sauti. Zisome hizo roho gani? Ehe. Roho ya hekima na ya nini? Kumbe hekima ni nini? Na ufahamu ni nini? Kwa hiyo mjinga yoyote unayemwona ana roho ya nini? Ya ujinga. Mtu ambaye hana hekima ana roho ya kutokuwa na hekima. Ehe, roho nyingine. Roho ya shauri na uwezo. Shauri maana yake maamuzi. Kuna maamuzi mengine mtu anayachukua ni maamuzi yanayosukumwa na roho ya giza. Lakini hapa anasema ni roho ya Mungu. Sasa anapokuja juu yako anakupa shauri uwe na maamuzi sahihi. Rudia tena, roho nyingine anasema roho gani? Roho ya maarifa na kumcha nani? Bwana. Yaani hata kumcha Bwana. Ukiona mtu anatamani kuabudu, anatamani kwenda ibadani kila siku, sio yeye, ni roho ya Bwana. Ukiona mara nyingi una hufili kwenda kanisani, roho wa Bwana alishaondoka kwako. Kwa sababu hatumchi Bwana kwa sababu tunapenda kumcha Bwana. Tunamcha Bwana kwa sababu there is a spirit, kuna roho maalum ambayo Bwana anaiachilia ndani ya mtu. Unafili kumcha Bwana, unatamani tu kumtumikia Mungu. Yaani kuna wakati unasikia unakereketwa, hata unapoona mambo hayaendi kanisani, unasikia unasumbuliwa, hauna amani, unakosa confidence. Sio wewe, ni roho wa Bwana ameachiliwa ndani yako. Lakini unapoanza kuona utamani kuomba, utamani kusoma neno, utamani kwenda ibadani, roho wa Bwana amekwisha toweka.